Ebana, picha za Juma Khalid aka Jux ziliweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii ile siku ya jana, lakini pia ujumbe wa Vanessa Mdee Vee Money kwa namna ambavyo ameonyesha jeuri ya pesa, lakini pia jeuri ya mapenzi ambayo anapata kutoka kwa mchumba wake. Tunamzungumzia Rotimi, moja kati ya kaka ambaye anamfanya Vanessa asahau vitu vingi sana kutoka kwetu, sio Bongo. Unajua tumemisi na kiukweli tunapenda vile ambavyo huwa alikuwa anatufanyia. Sasa mwanadada huyu ambaye anajua kutupia pamba vilivyo ndani ya mziki wa Bongo Flava, Vanessa Mdee Vee Money amesema kuwa anaishi maisha yake na sio maisha wanayoyataka watu. Ni baada ya zile posti za Juma Khalid siku ya jana, akionekana posti fulani hivi, ile ni ngoma, of course ni ngoma kwa sababu hashtag ya Juma Khalid ukiingia kwenye page yake ya Instagram inasema ya kwamba changanya, hashtag changanya, akisema is the new music link kwenye bio yake e bana, ya kwamba ametudondoshia kitu kitamu. So tunaamini kabisa kwamba hata hiyo video itakuwa inahusiana na ule muonekano wa jana ambako amezua gumzo na muonekano wake mpya, huku bana Vee Money akizidi kuonyesha matukio moto moto, ambapo ameonyesha kabisa kwamba yeye anaishi maisha yake, aishi maisha ya kuigiza. Lakini pia alielezea mambo mengi sana Vanessa Mdee akichezesha taya na mikito nusu nusu. Mwanadada huyo ambaye kwa sasa makazi yake hapo nchini Marekani aliendelea kusema kwamba siku hizi maisha yake yamekuwa mafupi, hivyo ukiendekeza na kusikiliza maneno ya watu utakufa mapema. Ndio maana alipogundua hilo aliamua kuziba masikio na kuishi yale maisha anayoona kwake yanafaa. Na nukuu kutoka kwa Vee Money, ambapo ni ujumbe mzito kwa Juma Khalid aka Jux ya kwamba amekuwa akiishi sana maisha ya watu na sio maisha yake, na ndio maana anashindwa kumove on na kufanya vitu vya maendeleo. Akasema ya kwamba unajua siku hizi maisha ni mafupi sana, hivyo tunatakiwa kufurahia maisha na sio kukaa na vinyongo moyoni. Ndio maana huwa siruhusu watu waendeshe maisha yangu kabisa isipokuwa mimi, yaani kwa ufupi napenda kuishi maisha yangu, alisema Vee Money wa kolabo ataanza na wasanii wa Afrika Mashariki. Huu mwaka utakuwa ni mwaka wa kufanya kolabo kama yote, nitaanza na wasanii wa Afrika Mashariki, kwa hiyo mashabiki wakae tayari. Aliweza kuzungumza zaidi hayo Bright akiweza kumzungumzia pia Vanessa Mdee, lakini Vanessa Mdee naye akafunguka zaidi akamueleza kabisa ya kwamba ebana ni fans wake, anampenda, anamjali, lakini ameamua kusema kabisa ya kwamba anaishi maisha yake na sio maisha ya wanayotaka watu. Ni baada ya basi ya yeye kuweza kuulizwa vipi na kuaje, mbona kama Jux aka Juma Khalid anajaribu kutuonyesha kwamba naye yuko happy kwenye maisha na yeye pia anaenjoy kama hivyo ambavyo Vee Money anazidi kuenjoy sasa hivi akiwa na mpenzi wake, mchumba wake huyo tunamzungumzia Rotimi, moja kati ya mwanaume wa kipekee sana ambaye ameweza kumtuliza na kumfanya basi Vanessa Mdee aka Vee Money aweze kusahau vitu vingi sana. Sasa kiukweli mambo yanazidi kuwa mengi Instagram, Facebook, Twitter, humo watu wanajiuliza vipi I say Vee Money sasa hivi ana kiburi. Hatusemi ana kiburi, lakini ndivyo ambavyo amezidi kuonyesha kabisa kwamba maisha lazima yaendelee, na cha muhimu tu ujumbe mzito kwa Juma Khalid ni kwamba ajaribu kuishi maisha yake, kwa sababu maisha ni mafupi sana. Asiishi maisha ya watu wala ya kumfurahisha mtu, kwa sababu life is too short. Ndivyo ambavyo ameweza kuzungumza na mimi nimeweza kusogezea basi ujumbe mzito kutoka kwa Vanessa Mdee kuelekea kwa Juma Jux aka Juma Khalid, na moja kati ya mambo mengi ambayo yeye ameweza kuyazungumza for the first time. E bwana, watu wengi sana wanazungumza kuhusiana na ile post ya jana ya Juma Khalid, kama hivyo ambavyo tumeweza kuona watu wanazungumza, kwani vipi hiyo bwana imekaa kinamna gani? Sisi tunasema ndio kachafukwa, ndo ameamua hivyo, mtoto wa town ameamua kutuonyesha kabisa kwamba amekuja wa moto, na basi anaweza kutudondoshea hiyo changanya, hashtag iko kwenye bio yake. Kazi ni kwetu si kuweza kuangalia alafu tujifunze kitu na tuelewe vile ambavyo ameamua kutufanyia trip hii hapa, kwa sababu mambo yanazidi kuwa moto. Huku anapigwa mashambulizi na ex wake ambaye ni Vanessa Mdee, lakini pia naye anahakikisha kabisa kwamba ametupa mashambulizi ya hali ya juu. Mimi ni Tatina wako, ni anafanya kusubscribe na kutana notification ili zidi kuwa baraka zaidi. Bye bye.